Katika fainali hii iliyosubiriwa kwa hamu na gamu na mashabiki wengi tu, Pasenga na Laiser Hill waliingia uwanjani humu kila mmoja akikamia dhahabu.
Tisa za miguu, lakini goalkeeper anapangua, anaondosha kule ngozi ile.
Na kunako dakika ya 6 John Avire aliweka Pasenga kifua mbele, goli ambalo lilidumu hadi kipenga cha mwisho.
Haya hayawi hayawi yanakuwa huku hakifijo hoi hoi. Pasenga, angalia vile anasherehekea kule maridadi kabisa. Pasenga anasherehekea kwa maridadi kabisa. Pasenga ndio hao Wildlife celebration.
Tumeweza kujitolea sana na hiyo commitment ndio imetusaidia tukaweza kuibuka washindi.
Wachezaji kujitolea na bidii, tulipanga na tukajua hii timu ilitupiga wakati mmoja na ingetupiga tena, hivyo tulijipanga na tulikuwa na mikakati yetu.
We congratulate the winning team, and again we are happy. We have proceeded to the East African Championship.
Onyango
Upande wa kina dada ulitawaliwa na Wiyeta ambayo iliinyuka Kobala bao 1-0. Bao lenyewe lilitiwa kimiani na Judith Musimbi katika dakika ya 64 kwa njia ya tuta.
funga ikinakuwa ni 1-0. Jazi nambari 4 mgongoni huku ambaye ni Atieno anafunga bao kule.
Katika volleyball ya kina dada, AIC Kosirai waliwazima mabingwa tetezi kwa Ndanze kwa kutia kibindoni ubingwa wao wa kwanza. Waliwafunga seti 3-2 katika fainali ya kusisimua.
We didn't want to go to Rwanda, but to win the national trophy. That's our aim.
Malava walihifadhi ubingwa wao upande wa wanaume walipowalemea Hospital Hill seti 3-0. Yaling'oa nanga rasmi Jumanne wiki hii katika kaunti hii ya Machakos na imetia nanga rasmi hii leo siku ya Jumamosi. Washindi wamejikatia tiketi ya moja kwa moja ya kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ambayo yatafanyika nchini Rwanda. Joshua Makori, mwanaspoti wa runinga ya Q, uwanja wa shule ya Machakos, kaunti ya Machakos.